Mradi wa Longswan ulianza kutekelezwa mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2020, na huu mradi tumeusanifu sisi wataalamu wa ndani, tumeujenga sisi na hadi sasa unatoa maji. Hili tenki unaoliona limesimama hapa tumelidesign sisi na tumelisimamia sisi kulijenga. Kwa tumetumia rokofundi wamejenga huu mradi, na huu mradi umegharimu shilingi milioni 272. Kazi kubwa zilizofanyika hapa, tulijenga tenki hili. Hili tenki lina kinara cha mita 9. Kwa sababu ya mwinuko wa hapa kidogo elevation haiko vizuri, tukaamua tenki tulinyanyue juu, na hili tenki lina ujazo wa lita 75,000.
Tumesikia wakati wanasoma taarifa hapa kwamba walishindwa kukamilisha kwa wakati kwa sababu kisima kilifanywa nini? Kisima kiliwekwa mawe. Sasa hicho kisima kilichochimbwa, ina maana tumetumia pesa nyingine milioni tena 36 kuchimba kisima kingine, kwa sababu kile cha kwanza tuliweka mawe. Kama tusingekiweka kile mawe, ina maana kisima hicho kingeenda kuchimbwa sehemu nyingine ambako nako pia una uhitaji. Kwa hiyo tutunze jamani mradi huu. Hizi fedha Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ametupendelea, ametuletea pesa hizi, tumepata mradi mzuri sana wa maji na kule tumeona maji yanatoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuutunze mradi maji oe.
Nichukue fursa hii ya kipekee kuwapongeza hawa vijana wa injinia wa maji wa mkoa wa Manyara, hususani Simanjiro. Vijana hawa ujuzi wanao, lakini pia ni wazalendo sana. Wanayo hamu na wanajituma kuona Watanzania wenzetu tunapata maji safi. Kweli au si kweli? Kweli. Tuwapongeze sana, tuwashukuru. Nimefurahi sana leo kusikia kwamba wameletewa fedha za mradi. Wametashi tufanyeje fedha hizi tutumie mpaka zibaki. Wametumia zikabaki, fedha walizopewa kuhudumia vijiji vitano zimebakia. Sasa zile zilizobaki wanahudumia kijiji cha sita. Jamani, si tunahitaji kuwapongeza?